Ni declare interest kwamba mimi ni miongoni mwa watu ambao sikufurahia hata alivyotaka kuingia kwenye siasa.
Yeah.
Hiyo ni mimi sasa.
Okay.
Sikutaka, yani sikupenda aingie kwenye kwamba kila hatua ambayo anapiga watu wanaendelea kumwamini, wanaendelea kumpa nafasi, anaendelea kusonga mbele.
Na,
You never know, inawezekana yeye pia akaja akaandika historia hata kuja kuwa kiongozi mkubwa wa soka barani Afrika, akaweza kuandika historia au pia akaingia katika management kubwa kabisa ya soka ulimwenguni.
yes. Yes, falia tafadhali mashkura ni mwanamichezo mwenzetu popote pale ulipo. Karibu na karibu tena dimbani. Jina langu naitwa Cisco. Niko na hapa mchambuzi wa mpira wa miguu, mchambuzi wa kandanda, si mwingine ni mwamba kweli kweli, muite Ticha Steven mwana wa Mapunda. Utakwenda kusikia mengi na mazuri kutokea kwetu, ikiwa napewa nguvu kubwa mno na Bati Quality, kampuni bora ya Kitanzania inazalisha na kusambaza bati aina zote, ziko za migongo midogo, migongo mipana, mfano wa kigae na zile pia zenye matilio ya chenga chenga, zinapatikana kwa gharama nafuu na bei ya kiwandani. Kununua mabati bwana, utapata misumari pamoja na usafiri bure popote pale ndani ya ardhi ya Tanzania. Waranti yake ni ya muda mrefu, miaka 10 ya uangalizi. Unanunua bati wewe, anakuja kutamba nayo kijana wako Steven Mapunda. Uko vizuri bro?
Mimi niko vizuri.
Uzima upo na haulalamiki.
Kwa kweli nipo vizuri, namshukuru Mungu, silalamiki, namshukuru aliye juu.
Bana, Engineer Hersi Said anaendelea pia kutufundisha namna ambavyo unatakiwa uwe mtu wa mpira na si maneno zaidi.
Ndio.
Brain yake sasa imeonyesha watu kwamba anastahili kupewa nafasi kubwa mno.
Duniani.
Huyu ndio yule ambaye mara kadhaa watu wanampinga kwamba astahili, na huyu ndio yule ambaye anafanya mazuri kiasifia unaonekana chawa.
Ndio. Bwana.
Unanipata vizuri eh?
Ya, ukweli ni kwamba Engineer Hersi Said toka aingie katika familia ya mpira rasmi, kwa maana ya kwamba kuwa kiongozi wa klabu ya Yanga, ameonyesha mabadiliko makubwa sana kwenye klabu yake, lakini pia ameonyesha weledi mkubwa, na yeye ndio mwenyekiti wa vilabu barani Afrika.
Yes. Ndio. Okay. Barani Afrika, very sure.
Lakini pia kuna maeneo fulani fulani ambayo amekuwa akijipenyeza katika mikutano mbalimbali mikubwa, katika vilabu vikubwa.
Ndio, ndio.
Amekuwa rafiki wa vilabu vikubwa duniani, amekuwa rafiki wa Sevilla, amekuwa rafiki wa PSG, amekuwa rafiki pia hata kule Real Madrid.
Okay. Yes.
Kwa ni kiongozi ambaye anajaribu kujipenyeza maeneo mbalimbali.
Yes.
Lakini pia kuna kipindi ambacho TP Englebert Mazembe walishawahi kuja Tanzania kuja kujifunza, wakasema na tujifunze kwa Yanga, ambapo watu wengi walibeza kwamba inakuwa wakati Mazembe tayari ashakuwa bingwa wa shirikisho, ashakuwa bingwa wa Afrika, anakuja kujifunza nini kwa Yanga?
Ndio. Ndio. Mazembe ana nini cha kujifunza kwa Yanga Afrika? Kabisa.
Lakini kumbe ni ile management ambayo inaendelea ndani ya Dar es Salaam Young Africa.
Very sure.
Kwa hiyo kuna vitu vingi sana ambavyo Engineer Hersi toka aingie katika kile kiti cha urais ndani ya Yanga, lakini pia kuwa mwenyekiti wa vilabu, amekuwa akionyesha mwangaza mkubwa sana wa soka la Afrika.
Very sure. Ndio. Okay.
Lakini pia kwa hii nafasi ambayo ameweza kuteuliwa kama mjumbe, anaingia katika historia toka kuumbwa kwa dunia, hakujawahi kutokea kwa mtu kutokea Afrika Mashariki na Kati, yes, akaweza kukaa katika nyadhifa kama hiyo.
Yes. Afrika Mashariki na Kati. Yes.
Kwa hii imekuwa ni kongole kubwa kwa nchi kama Tanzania, Afrika Mashariki, lakini pia na unapozungumzia Burundi, unapozungumzia Rwanda, unapozungumzia Kenya, unapozungumzia Uganda, wote wanajivunia kwa kuweza kumpata mtu ambaye ameweza kuwawakilisha vyema kabisa.
Kabisa. Kabisa.
Hii inatupa taswira gani? Kwamba Hersi anapokuwa kwenye mikutano mikubwa, pale zinapokuwa bendera za mataifa yao, lakini pia na zoni zao, inakuwa rahisi kuweza kuviangazia hata vilabu ambavyo vinatoka katika zoni husika.
Yes. Zoni yetu, okay.
Kwa hata yeye akiambiwa atoe changamoto za vilabu barani Afrika, sio ngumu kuweza kugusia changamoto ambazo kwa hizi nchi za Afrika Mashariki na Kati kuweza kuzigusia inakuwa ni kitu rahisi zaidi.
Yeah. Na kati. Yes. Okay.
Kwa hiyo kwetu sisi ni furaha kubwa, lakini pia ni sehemu ambayo tunaweza tukajivunia katika hilo, lakini pia tunaweza tukampongeza pia Engineer Hersi kwamba hii ni hatua kuelekea mbele zaidi. Na mimi binafsi nikimwangalia Hersi namuona mbali zaidi, naona maono yake, naona kiu yake, naona shauku yake, na pia tu niwe ni declare interest kwamba mimi ni miongoni mwa watu ambao sikufurahia hata alivyotaka kuingia kwenye siasa.
Yeah.
Hiyo ni mimi sasa.
Okay.
Sikutaka, yani sikupenda aingie kwenye siasa kwa sababu
Na hapo mko wengi kweli kweli ambao hamkufurahishwa na kile kitendo kwa sababu mimi naelewa ni mlikuwa mna shauku zaidi na kuhitaji zaidi aendelee kubaki kwenye mpira wa miguu, kwa sababu mkitazama Nafikiri mnaona ile brain yake inaweza ikawavusha wanasoka na kuwapeleka sehemu sahihi.
Yeah. Yeah. Kabisa. Kabisa kabisa. Yaani mimi ni kwa sababu naona maono yake, naona nguvu yake, naona focus yake.
Okay.
Kama angeweza kujigawanya kwenda kwenye siasa, hiyo ni ndoto yake. Unajua kila mtu anakuwa na ndoto, hiyo ni ndoto yake.
Ndio.
Lakini tukiangalia kwa watu wa soka wengi tulikuwa tunatamani tumuone katika mpira, ana mengi ya kuweza kuyafanya, ana mengi ya kuweza kuyabadilisha.
Kabisa.
Kwa hiyo binafsi nafurahi ninavyoanza kuona kwamba kila hatua ambayo anapiga watu wanaendelea kumwamini, wanaendelea kumpa nafasi, anaendelea kusonga mbele. You never know, inawezekana yeye pia akaja akaandika historia, hata kuja kuwa kiongozi mkubwa wa soka barani Afrika, akaweza kuandika historia au pia akaingia katika management kubwa kabisa ya soka ulimwenguni akitokea katika taifa la Tanzania.
Yes. Ndio.
Yeah.
Bana wananchi, wana Young Africans, lakini kwa maana ya wapenda soka kuna cha kujifunza, lakini pia kuna cha kujivunia kwa rais wa klabu ya Yanga Engineer Hersi Said. Hapa sasa tunaweza tukasema wana Afrika Mashariki na Kati sote tunajivunia yeye kuwa kiongozi mkubwa kwenye ngazi ya dunia. Yeye ni mjumbe wa kamati kwenye ngazi ya vilabu kwa mashindano yote ya mpira wa miguu. Kwa hiyo timu yoyote ambayo ipo kwenye dunia hii inashiriki michezo ya mpira wa miguu, basi miongoni mwa vitu ambavyo vinatakiwa vijadiliwe, basi wajumbe ambao watajadili, yuko mmoja ambaye anatokea kwenye ardhi ya Tanzania, yuko mmoja ambaye anatokea Afrika Mashariki na Kati.
Ya mpira wa miguu. Yeah. Ndio.
Haijawahi kutokea. Hii ni bab kubwa. Cha kufanya ni kuendelea kumuunga mkono na kumsapoti. Unafikiri sasa Steven Mapunda, kwa hiki ambacho Engineer Hersi Said amekipokea kwa mara ya kwanza Afrika Mashariki na Kati, amekiintroduce, kinakwenda kufungua milango kiasi gani kwa wanasoka wengine na watu ambao wanapenda mpira wa miguu na wana ndoto pia za kufika sehemu fulani?
Ndio. Yeah, mimi nikiangalia naona kwamba inaweza kufungua milango kwa watu wengine kulingana na performance ambayo ataweza kuionyesha.
Okay,
Kwa hiyo itakwenda kujenga weredi kwa wakubwa kuona kwamba kumbe kuna uwezo mkubwa sana umejificha katika mataifa ambayo hayajakuwa sana kisoka, lakini kwenye management wanakuwa wamekuwa zaidi.
ndio sawa.
Kwa hiyo mimi naamini katika hilo Hersi anaweza akawa ni nyota mfungua njia ambaye watu wengine wanaweza wakafuata, kwa sababu tunaamini kwamba katika taifa letu kuna watu wengi ambao wana uwezo wa kuongoza, lakini pia watu wengi wanajifunza kwa watu wenye akili, kwa watu ambao wana nguvu ya kuweza kuongoza. Kwa hiyo naamini kabisa milango inakwenda kufunguka kwa watu kwenye management za mbalimbali za kimichezo, lakini pia inakwenda kufungua pia njia hata kwa vijana wetu katika soka, kwa maana kwamba itakuwa ni rahisi yeye anapokuwa anakwenda kwenye mikutano mbalimbali ya kuhusiana na majukumu yake kuweza kupenyeza hata ajenda mbalimbali kwa vijana kuweza kucheza soka katika mataifa mbalimbali ya Ulaya, Asia na kwingineko ambao kumeendelea zaidi.
Yes.
Itakuwa ni rahisi zaidi yeye kuweza kukutana na watu ambao wanadili na vipaji, ambao wao wamekuwa ni mawakala wa wachezaji. Ni rahisi kuweza kukutana nao na kuweza ku make conversation, kuchukua wachezaji na kuweza kuwapitisha. Kwa hiyo hii inatengeneza interaction ambayo inaweza ikatuletea weledi mkubwa katika timu yetu ya taifa, lakini pia hata katika vilabu vyetu, pia hata namna ya kuweza kuwapata wachezaji wa kutoka mabara mengine.
Yeah.
Afrika ya Kusini tumeshuhudia mara kadhaa wamekuwa na wachezaji ambao wanatoka nje ya bara la Afrika, wanachukua kutoka kwenye mabara ambayo yameendelea zaidi kisoka, ikiwepo Amerika ya Kusini.
Very sure. Okay.
Kwa hiyo hii pia ni njia nzuri na njia sahihi zaidi, kwa sababu yeye ni mjumbe. Kwa hiyo ina maana kwamba FIFA wakipanga mkutano katika nchi yoyote, aidha Amerika ya Kusini, Amerika ya Kaskazini, wakipanga Ulaya, wakipanga Afrika, yeye akiwa kama mjumbe lazima atakuwa anashiriki. Wakati anakwenda kushiriki, itakuwa ni sehemu yake pia yeye kujifunza pia, kwa sababu nasema kwamba kusafiri ni sawa sawa na kujifunza mara mbili.
Kabisa.
Kwa hiyo itakuwa ni sehemu yake ya kujifunza, lakini pia ni sehemu yake pia yeye kuanza kuangalia milango ya fursa na kuweza kuwapa fursa watu wengine waweze kufikia katika malengo yao.
Young Africans wananufaika na hili, wao huenda wakawa ni namba moja kwa manufaa makubwa juu ya Engineer Hersi Said kupata wadhifa huo.
Of course yes, of course yes. Hilo halina upinzani. Nimejaribu kuangalia, nimepitia peji mbalimbali za kina Pliva, za kina Ally Kamwe, wakina Jimmy Kindoki, vijana wenzetu hawa.
Nimeona the way walivyoipokea kwa bashasha na shamla shamla nyingi, na nimemwona ndugu yangu Ally Kamwe amevaa suti akiwa anasema kwamba msemaji naye pia anahusika Anahusika pia kwenye FIFA.
Semaji la FIFA.
Kwa hiyo ni kitu ambacho kila mmoja ambaye yupo karibu na engineer imekuwa ni sehemu kwake kuwa proud kwamba kwa kitu hiki ambacho kimefanyika basi ni proud inakwenda, kwa sababu watu watamtambulisha kwamba Engineer Hersi raia wa Tanzania, rais wa vilabu Afrika, rais wa klabu ya Yanga.
Afrika,
Yanga inatoka wapi? Inatoka Tanzania. Kwa hiyo tayari ukishasema hivyo maana yake Yanga pia umeweza kuipa marriage.
Tanzania.
Kwa hiyo mimi nafikiri pia hata Dar es Salaam Young Africa na wenyewe pia wananufaika moja kwa moja kwa uteuzi wa namna hii, lakini pia inakwenda kutengeneza pia chachu na kutengeneza ushindani kwa vilabu vingine, sio Simba peke yake wala sio Azam wala sio kwingine, na hata pia Bandari Kenya, Gor Mahia, umeona Al Ahly, Pyramids na wenyewe pia kuanza kuona namna gani hata wao pia wanaweza wakatoa mtu ambaye akawa anawakilisha Afrika akiwa anatokea katika timu zao.
Mimi nikushukuru sana. Bana, hivyo ndivyo ambavyo Steven Mapunda anatupa uchambuzi mzuri kweli kweli wa Engineer Hersi Said kupata nafasi kubwa kwenye mpira wa miguu duniani.
Asante sana.
Hii inatufungulia pia milango wa Tanzania na Wanaafrika Mashariki na Kati, ili tusikate tamaa, tusibweteke, tupambane kweli kweli kutimiza ndoto na malengo ambayo tuko nayo. Jina langu naitwa Cisco. Steven Mapunda hapa amezungumza mengi na mazuri. Nguvu kubwa pia tulikuwa tunapewa na Bati Quality, mabingwa kuzalisha bati aina zote za migongo midogo, migongo mipana, mfano wa kigae na zile pia zenye matili ya chenga chenga, zinapatikana kwa gharama nafuu na bei ya kiwandani. Ukinunua mabati utapata misumari na usafiri bure popote pale ndani ya ardhi ya Tanzania. Waranti yake ni muda mrefu, miaka 10 ya uangalizi. Unanunua bati wewe, atakuja kutamba nayo kijana wako. Na mimi sina la ziada, nyuma ya kamera yuko mwamba kweli kweli, nitakuja kukwambia jina lake ni nani siku moja, lakini wacha nikwambie tu, ila lika maasalam.